Uhali gani mtazamaji wa YouTube channel yetu hii pendwa ya Nyundo TV. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea katika YouTube channel yetu hii pendwa Nyundo TV, ni vyema ukabonyeza kitufe cha alama ya subscribe ili uwe miongoni mwa wanafamilia wapya YouTube channel yetu hii pendwa. Bwana, kama ilivyo ada yetu, timu nzima ya Nyundo TV imekita nanga panapo kambi nzima ya Sandra Films, na tuko hapa kuzungumza na miongoni mwa mastaa ambao kwa namna moja wameua kinoma noma, na kuzungumza wameua, wamecheza vizuri katika filamu au series nzima ya Love Me Again. Pembeni yangu hapa yupo naye si mwingine ni Sandra, miongoni mwa characters ambazo wamecheza vizuri sana. Nisingependa sana nianze kumung'unya maneno wakati wino wenyewe upo hapa, tuanze kuzungumza. Mambo vipi?
Poa.
Mzima kabisa kabisa kabisa.
Ha, mi nzima. Yes.
Kwanza kabla ya yote nikupe shukrani na namna ambavyo tamthilia yako ya Love Me Again inavyofanya vizuri katika mtandao wa YouTube. Nikupongeze katika hili.
Shukran sana.
Okay. Na kiufupi tungependa kujua Sandra ni nani, ni mwenyeji wa wapi, na kwenye familia yake, kwenye familia yao ni mtoto wa ngapi? Kiufupi Sandra ni nani?
Mi kwa jina langu kamili naitwa Aisha. Sandra ni jina tu la usanii. Na mimi ni mzaliwa wa Tanga. Mi katika familia yetu kwa upande wa mama tuko wanne. Na mimi ni mtoto wa mwisho. Na kwa baba pia na mimi ni mtoto wa mwisho.
Nyie ndo malast born, watu wa kudeka nyie.
Ndio.
Unadeka sana, kuona hata kwenye movie unadeka sana.
Kawaida, si last born kawaida yake lazima adeke.
Safari yako ya sanaa ilianzia wapi? Na nani alikwambia kwamba wewe una kipaji cha kuigiza?
Mi kuhusu mtu kuniambia tu na kipaji hakuna. Hajawahi kuniambia mtu hivyo labda kabla sijaanza kuingia katika kuigiza. Nakumbuka nilikuwa nafanya biashara zangu, nikaona tu tangazo. Walikuwa watu wanatafuta wasanii. Na mimi nilikuwa napenda sana kuigiza. Kwa hiyo nilikuwa nafuatilia sana ila nilikuwa sina jinsi, yani sielewi nianzie wapi ili niweze kufika kule ambapo wao wasanii wapo. Na nilikuwa sina connection yoyote ile ya mtu yoyote ambaye namfahamu ambaye anaweza akafanya kazi kuniconnect labda nenda sehemu fulani, nilikuwa sina. Kwa hiyo nilivyoona tangazo ni aliposti Clam. Nikawa najiuliza ni la kweli ama ni la uongo, lakini anyway nikachukua namba nikapiga simu. Kupiga ikapokelewa, nikamwambia bwana mimi nina shida na kipaji, naomba nije niigize kwako. Akanijibu akaniambia fika sehemu fulani mahali fulani uje ufanye nini interview. Nikamwambia sawa. Nikawa siamini. Lakini ile siku nilipofika nikaenda nikakutana naye uso kwa uso. Najua ni mara yangu ya kwanza kukutana naye, afu ni mtu ambaye nilikuwa namfuatilia sana. Kwa hiyo iliniogopesha, afu alivyoniambia act na yule ni mtu wa kwanza kusimama naye pale ku act naye, alinipa kipala. Kwa hiyo nikawa naogopa, unajua ile like unapewa mtu ambaye unahisi huyu ni mzoefu, yani anajua kabisa, afu ndo unaambiwa usimame naye. Kwa hiyo nikajitahidi pale, nikajitahidi hapo nilikuwa na hofu. Nikajitahidi, lakini nashukuru Mungu nikaweza. Nilivyoweza akaniambia ni sawa, umeweza kiasi chake, kwa sababu mimi nilikuwa sijawahi kukaa kwenye kamera. Akanikabidhi kwa mtu, akaniambia hapo utakaa, utafanya fanya naye, ukiwa unakoma koma then tutaendelea. Kwa hiyo nikawa tena katika timu yake, lakini nipo kwa mtu mwingine.
Okay, kwa hiyo ulikuwa katika crew ya Clam Vevo, lakini ulikuwa katika sehemu nyingine pia. Ni nani huyo? Tunaweza tukamjua?
Ni mkaka anaitwa Bravo.
Bravo. Okay. Umesema kwamba umefanya kazi na Clam. Kwenye kazi ambazo umefanya na Clam, umeonekana kwenye tamthilia ipi?
I love you my teacher. Ni alafu kuna tamthilia hii inaitwaje? Kuna Snake Boy sio sana. Na Sexy Photo na baadhi ya kadhalika, nafikiri nyingine nimesahau si kitu nini huko.
Bado unafanya naye kazi?
Yes, bado nafanya naye kazi.
Okay. Kwenye I Love My Teacher umecheza kama nani?
Mwalimu wake.
Okay. Yule mwalimu alikuwa anakupenda.
Yes.
Sawa. Turudi kwenye Love Me Again. Ni kuna story gani behind Ya Love Me Again?
Story gani behind?
Yeah, yani ni kitu gani ambacho kilikuinspire wewe uandike story ya Love Me Again?
Cha kwanza ni labda niseme ni maisha ya mahusiano. Chengine pia nimefanya sana kazi za uchawi uchawi hizi horror nyingi. Kwa nikaona si mbaya, sasa hivi nikaleta love story ambayo ni katika kuchekesha huku na huku na huku. Nikasema hebu kwanza nilete kitu kinachoitwa Love Me Again. Yeah, ndio maana nikaandika ile Love Me Again, ndio mpaka sasa hivi ndio naishoot.
Inaonyesha kwamba wewe ni mtoto ambaye umelelewa na bibi, na mara nyingi watu ambao wanalelewa na bibi ni miongoni mwa watu ambao wanakuwa ni wavivu wavivu, lakini kwako wewe ni jambo la tofauti. Bibi yako ni mtu wa namna gani na amekupa malezi ya namna gani?
Kwanza bibi yangu hajanilea malezi yale la kumlea mtoto kwa pani, yani kumweka hapa. Yeye ni mfanyabiashara na mchakarikaji sana, na sio mkaaji sehemu moja tuseme akae amlee mtoto eti atulie, hapana. Kwa amenilea mazingira ya kuishi popote napoweza kukaa ili nikae nisije nikasema kwa watu vibaya, ule mtoto amelelewaje mazingira yale? Kwa hivyo amenifunza biashara, jinsi ya kuishi na watu, heshima, hekima na busara pia.
Okay, kwa bibi yako ni mtu ambaye hawalei kama vile ambavyo wanavyolea mabibi wengine kuwaweka watoto makwapani. Lakini pia bibi yako pale baada ya wewe kutoka hospitali, Mr. Tano na mke wake Mama John wakatoa wazo la wewe kwenda kukaa nyumbani kwao kwa sababu ya kuumwa. Kuna baadhi ya maneno bibi yako aliyazungumza pale kwamba yeye mwenyewe alikuwa anawaza namna hiyo, kwamba yeye na mimi nilikuwa nawaza hivyo hivyo. Ulimchukuliaje bibi yako?
Sasa kwa sababu ni mgonjwa
Ukuona kama anakutia aibu?
hajanitia aibu. Unajua bibi yangu ni anapenda sana hela. Kwa hiyo ameona ni fursa, kwa hiyo akapita nayo.
Yani kabisa anaanza kukwambia na mimi nilikuwa nawaza hivyo hivyo. For the first time mtu haumjui amemsaidia mjukuu wako, amempeleka hospitali, amemtolea mpaka damu. Kweli mtu na ujuani naye kwa namna yoyote ndo namwambia kabisa na mimi nilikuwa nawaza hivyo hivyo.
Ndio. Akiangalia kwanza yeye hawezi kumhudumia pale, labda akapata zile mahitaji ambayo mpaka yakae sawa. Kwa hiyo hicho kitu cha kwanza yeye amekiangalia. Cha pili anaangalia maslahi yake. Yeye anaangalia maslahi yake ambayo anaona yeye kwamba akienda kukaa kule kuna namna naweza kunufaika, pia huyu binti atakaa sawa. Yaani atahudumia kile kitu ambacho yeye anakihitaji, pia atapona kwa haraka.
Okay, turudi nyuma kidogo. Ukiachana na story ya bibi yako kwenye tamthilia hiyo hiyo ya Love Me Again, kwenye ile scene ambayo wewe unafika nyumbani kwa kina John kwa mara ya kwanza, ile reaction ya John kwako wewe uliichukuliaje?
Nitachukuliaje? Kwa sababu mimi kwangu ni furaha kumuona mkaka kama yule nzuri, white, afu nakutana naye mule ndani, yani from nowhere, yani kama vile yani ndio umepelekwa sasa pap. Yeah. Kwa hiyo nilichukulia ile yani furaha kwa sababu hata mimi nilitokea hivyo, yani kumtamani tamani.
Maana aliganda pale kama dakika 3 hivi ameganda na kuangalia.
Na yeye lazima niangalie.
Lakini baadaye baada ya wewe kuingia kwenye ile familia ya kina John, kuna baadhi ya vitimbu vitimbu. Nakumbuka siku ya kwanza asubuhi Suzy anakuja anakukuta wewe na John, na kwenye ile sini nahisi kuna kama kitu kilikuwa kimekuingia jichoni hivi, John akawa anakuja anakitoa. Reaction yako ilikuwa vipi pale John aliposema, "Hey, kumbe una mchumba mwingine?"
Niliogopa, unajua ukishaenda kwenye nyumba ya watu alafu mtu ambaye amekuja umfahamu anakuja afu anafanya kitu kama kile, yani niliogopa. Kwanza nikaa najiuliza huyu ni nani aliofika pale. Kwa hiyo sikuwa na majibu kamili, kwa hiyo nilikuwa na hofu tu ndani yake. Kuzingatia hali aliyotukuta nayo pale, ndio hivyo.
Mara nyingi Suzy akikutana na wewe akiwa na mama yake huwaga wanaondoka.
Yaani hata kama mama yake Suzi, kuna ile moja mama yake Suzi amekuja amekuona tu wewe ghafla tu story ikabadilika ikawa story nyingine kabisa na akaondoka. Wewe unafikiria nini au unadhani ni kitu gani ambacho kinafanya mama Suzi na mwanae Suzi wanapokuona wewe wanatafuta njia na kukimbia?
Cha kwanza mamake Suzi alifika pale kwa sababu Suzi alienda kwa mamake akamwambia kwamba nyumbani kwa kina John kuna mwanamke amekuja, ni mwanamke wa John. Sasa mama amefika pale kuhakikisha. Kwa hiyo alipokuja akaongea na yule mama, baada ya kuniona mimi ndo akajua okay, kumbe mwanamke yenyewe alioitwa ndo huyu. Kwa hiyo alivyoona hivyo, kwa sababu kitu kilichompeleka tayari kashakiona, ndo maana akaaga akafanyaje, akaondoka.
Na mara ya pili pia alikuja akakuona akamfungulia mlango akatembea pia.
Yeah, kwa sababu walikuwa wanajua pale hawatonikuta kwa jinsi mipango yao walivyopanga ili kutekwa sikufanyeje. Kwa walivyonikuta ni kitu ambacho kimewashangaza kwamba yule aliyotekwa ni nani na huyu huku ni nani. Ndio maana wakaondoka kwanza, waende kwanza wakajadiliane huko.
Suzi unamwona ni mwanamke namna gani? Kwa muda mfupi ambao wewe umekaa nyumba naye moja, ni mwanamke wa namna gani?
Suzi ni mwanamke ambaye amelelewa na mazingira, labda naweza kusema ni mtu ambaye amelelewa ile na mamake kama yai, kwamba yeye hajali mkubwa, hajali mdogo, ana heshima, ila yeye anachojali ni kitu ambacho anachokitaka ni akipate. Kwa ni mwanamke wa design hiyo ambayo nimekaa pale ndani ndo nilichomsoma katika akili yake.
Unadhani Suzi anamfaa John au John anamfaa Suzi?
Sasa hapo no comment. Hapo sasa watazamaji angalie mjue kitachojili huko mbele.
Yeah. Turudi kwenye safari yako ya sanaa. Kuna yapi ambayo ulikutana nayo ukasema kabisa, bwana, hapa sasa natakiwa ni give up kabisa, sipasi kuigiza? Kuna lolote ambalo lishawahi kukukuta au mkasa wote ambao ulishawahi kukukuta?
Kwangu mimi naweza kusema kipindi ambacho nilipitia kigumu sana kwenye sanaa ni kile kipindi ambapo nilistopishwa kazi alafu nikawa sina kazi. Ambapo wakati nimeenda kufanya sanaa niliacha mambo yangu yote ambayo nilikuwa nafanya. Nikasema sasa ngoja nijikite huku kwenye sanaa, na mimi kwa vile kitu nilikuwa nakipenda sana. Kwa nikasema ngoja nikipambanie. Alafu sasa nakuja naachishwa ile kazi. Alafu sielewi nikirudi nyumbani naenda kufanya nini, na nyumbani nilishatoka hapo. Sielewi hata nikienda nyumbani nitaenda kufanya nini tena, yani biashara gani, na maana nitaanza tena upya. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwa kinanitesa, nikikaa nikifikiria nilikuwa tu nalia muda wote. Lakini Mungu naye sio Asumani. Akaniinua, na Mungu anapokupitisha katika majaribu ujue kuna neema mbele yake mbele. Kwa akaja akaniinua tena tena, alivyoniinua ni kwa kasi zaidi mpaka hapa nilipofikia.
Pole sana.
Asante.
Changamoto za maisha.
Kabisa.
Okay, turudi tena, nikurudishe tena kwenye movie. John anaonekana ni miongoni mwa wanaume ambao niseme sijui anaogopa kukwambia kwamba anakupenda, maana ni mtu ambaye anakuwa ni mtu ambaye analukaluka sana viunzi. Nakumbuka mara mwisho mmekaa pale chini akisema kuna kitu natamani kukwambia, lakini muda wake sio sahihi. Wewe ukamwambia, mwambie, unadhani John ni mwanaume wa namna gani? Na kwa vitu ambavyo anavifanya unadhani anakupenda?
Kuhusu kunipenda sina uhakika. Lakini nachojua ni John ni mwanaume ambaye kidogo anatumia akili. So hata kumwambia mtu anampenda hawezi akakurupuka ile mtu najua humfahamu vizuri amekuja. Kwa hiyo huwezi jua mazingira yake huyo mtu, ukimwambia ile neno atalipokeaje. Kwa hiyo ni kitu anachokifanya ni kumsoma jinsi yule mtu atareact. Kwa hiyo ndio maana anazunguka sana. Yes.
Ni zawadi kibao
Zawadi ndio. Ina maana wewe ukitaka kumpata mtu ambaye unampenda huwezi kumfanyia fanyia vitu ambavyo kidogo vinavyo vikamfurahisha.
lazima. Kwa hiyo na wewe mwenyewe nahisi unajua kama John anakupenda.
Nahisi.
Maana sio kwa zawadi zile.
Zawadi ni kawaida, sianza kamletea hata dadake. Mbona Suzi anampelekea zawadi?
Kuna ile sini moja ambayo John alienda kumnunulia, alimwambia Suzi kwamba nataka nimpelekee mtu zawadi ambayo mtu ninayempenda zawadi, niambie zawadi ya namna gani, then baadaye ukaja kuletewa wewe.
Alisema ni kitu ambacho mtu kinaweza kikamfurahisha. Labda alikuwa kwenye mawazo ambayo kinaweza kidogo kikamfanya kuwa kwenye furaha. Na hicho kitu sidhani kama wanafanya wapenzi peke yao. Mbona hata watu binafsi, rafiki nani wanafanyaga sana hivyo, kumpelekea tu rafiki yake ni madi ya furahi.
Haya, Kwa zawadi unaweza kumpelekea mtu yoyote. Sawa. Turudi tena kwenye movie hiyo hiyo. Pale ambapo wewe umeenda kununua mahitaji ya kumtengenezea John mrenda, huku ukiwa unajiuliza maswali kibao kwamba kumbe na watoto wa kishua nao wanakulaga mrenda. Kuna baada ya kununua vitu na mahitaji, kuna pikipiki ilipita, ukawa unashangaa. Kitu gani ulichokuwa unashangaa pale? Sababu hata mimi nilipigwa na butwaa.
Kitu ambacho nimeshangaa ni kwa sababu Suzi amekuja pale kwa Mama John, ni kwa lengo mama yake alikuwa hayupo, amepata matatizo kwa ameenda mkoani. Sasa nimekutana naye njiani, kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kimenishangaza kwamba karudi ama vipi, mbona sielewi. Yes.
Kwenye Love Me Again ni sini ipi ambayo ukiona wewe mwenyewe unasema ese, pale mimi nimeua, pale nimetoa kile kitu ambacho Mwenyezi Mungu alinipatia? Ni ipi ambayo unaipenda sana?
Sini ambayo naipenda sana ni ile sini ambapo nimeenda kumuita John kwamba anaitwa chini twende tukale. Ile ndo sini ambayo niloipenda.
Ukamkuta anavaa, ukageuza ghafla.
Ndio.
Na pia ipi ambayo wewe binafsi unasema hii nilipata eka eka sana kipindi ambapo naigiza? Nasema hey, nilipata eka eka. Uliambiwa urudie karibia mara kibao. Irudie, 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 irudie. Yani ipi ambayo ulipata eka eka?
Ni ile kuongea kwa ishara kwamba afu ukamkimbilia kwenda kumkumbatia, ni kumrukia, kumkumbatia pale.
Sawa. Pia kwenye movie hiyo hiyo ya Love Me Again kuna stage ulimkatalia John asikubebe. Kwa nini ulimkatalia? Pale ambapo ulisema mguu wako unauma. Kwa nini ulimkatalia asikubebe wakati mwenzako alikuwa na nia nzuri tu?
Sasa ningeweza kujisogeza mwenyewe, kwa hiyo nikahisi labda nitamsumbua, ukizingatia nini yule ni mtoto wa yule mwenye ile nyumba, sasa nianze kumsumbua sumbua hivyo, kwa ndo maana nikamwambia niko sawa tu, nitapandisha mwenyewe.
Au ulikuwa unaogopa atakuangusha?
Hapana.
Maana kuna stage pale nimeona kabisa baada mlipofika ndani kule John ukamwambia pole nimekusumbua. John akakwambia kwa uzito gani? Yaani kiasi kwamba wewe ni mzito kiasi hiko.
Yeah, wewe sikuona uzito, ila mimi ni mzito na kilo.
I say binafsi uwaga nikiwa naangalia tamthilia kama Love Me Again ni uwaga naangalia comment. Watu wengi wanatamani sana mahusiano ya kwako wewe na John. Wanatamani mahusiano, yani yatokee mahusiano kati ya wewe na John, na yasiwe mahusiano tu kwenye movie au tamthilia, yawe mahusiano ya uhalisia. Unawaambiaje?
Fikiri tunavyoshoot pia ni maisha mengine, kwa sababu mimi hapa ni Sandra, si ndio? Mimi ni Sandra kwenye movie ambayo tunashoot. Kwa hiyo mahusiano ni ya kwenye movie, ni ya kwenye movie. Ambayo ni private ni private. Kwa hiyo wasije wakafananisha mahusiano halisi na mahusiano ambayo ya kwenye movie. Yale ni ya kwenye movie tu. Wewe huwezi jua John yuko huko na mkewe na nani, kwa hiyo yote hayo ni vitu vya mtu binafsi, huwezi jua. Kwa hiyo wasije wakacomplain kwamba itabidi awe hivi au hivi. Wao waangalie tu movie. Yes.
Sokoni sasa hivi kumekuwa na tamthilia nyingi sana na ushindani umekuwa mkubwa sana. Umejiandaa vipi kuhakikisha kwamba unapenya katika soko ambalo lina ushindani mkubwa sana?
Mimi nimejiandaa tu kivyangu, na kama ni ushindani labda ni wao wana ushindani huo, lakini mimi ninachojua mimi kwamba naweza na nataka nifike pale ninapopataka, na nitapambania kitu ambacho ninakitaka na nitafika ninapopataka. Yes.
Nje ya tamthilia na kuigiza, ukiwaga nyumbani uwaga unapendelea kufanya nini zaidi?
Kuangalia movie mbalimbali ili niweze kupata vitu vya kujaza jaza au kuweka katika filamu yangu au kupunguza ili iweze kunijenga zaidi.
Na hizo tamthilia au movie ambazo unakuwa unaangalia ni movie za soko la kibongo au ni international?
Hapana, sio kibongo. Ni movie tu za nchi jirani jirani.
Kwa wabongo waangalii kabisa.
Naangalia lakini sio sana.
Ni movie ipi ambayo unakuwa unaifuatilia katika soko la kibongo au tamthilia?
Si kitu. Kuna hii inaitwa Professor, kuna hii inaitwa Switch of Love, kuna pia Love Me Again, kuna hii Muuza Maji, vitu vingi vingi tunafuatilia hapa.
Nikikurudisha nyuma kidogo tulipoanza kuzungumza, unasema kwamba safari yako ya kwanza ya uigizaji ulianzia kwa CLAM VEVO. Sasa hivi umeanzisha gang yako. Ni ugumu kiasi gani wa wewe kama mtoto wa kike kuanzisha gang? Ikumbuke mwanzoni ulikuwa upo katika ulikuwepo upo katika mikono ya mtu. Una ugumu kiasi gani hasa ukiwa mtoto wa kike?
Ugumu upo, lakini ukikaa ukituliza akili utaona kila kitu ni cha kawaida. Kwa sababu kuanzisha au kuongoza crew ya watu na watu ambao wenye umri tofauti tofauti kidogo inahitajika kwanza uwe na akili, kwa sababu ujue jinsi ya kuzungumza nao, ujue jinsi ya kuongea nao, na ujue hapa ni unaongea naye kama nani, yani kama bosi, ikifika hapa unaongea naye kama kaka yako, kama dadako, ni hivyo. Kwa kuna vitu tu fulani ambavyo unapitia, unaweza kukuta mtu mkubwa kwa unashindwa jinsi ya kumwambia, kwa lazima kidogo ukakamae, yani ndio ili uweze kumfikishia kile kitu ambacho labda yeye amezingua au amefanya. Kwa hiyo ndio ugumu ambao unaweza ukawa unanikabili mimi, lakini najua jinsi ya kupambana nao.
Na kwenye hapo hapo ulipita kwa CLAM VEVO kama tulivyosema awali, na sasa hivi huko na gang yako na maisha mengine yanaendelea. Je, kwa pesa hizo kidogo ambazo unakuwa unazipata, ulishawahi kumtafuta CLAM VEVO ukasema kwamba da brother, nashukuru sana kwa mentorship yako na mpaka hapa tulipofika?
Na kumshukuru nishai kumshukuru, lakini sidhani kama napaswa kumshukuru kwa sababu bado pia namtegemea katika safari yangu. Kwa hiyo bado yupo sana katika maisha yangu ambao namtegemea kunishika mkono hapa kunipeleka sehemu nyingine pia. Ya, ila kwa kumshukuru naweza kumshukuru kwa sababu bila yeye mimi nisingekuwa Sandra nilokupo hapa sasa hivi na watu wasingenifahamu.
Maisha yako ya uhalisia yanarelate vipi na Love Me Again? Je, kile ambacho umekiigiza kwenye Love Me Again na maisha yako ya uhalisia yanaendana?
Hapana. Hayaendani.
Vitu viwili tofauti.
Ya, ni vitu viwili tofauti.
Movie ni movie, maisha yangu ni maisha yangu.
Yes.
Okay.
Umesema unafuatilia Profesa, unafuatilia Muuza Maji, unafuatilia, umetaja Kusikitu, unafuatilia nini nyingine? Dunia umetaja? Umetaja Dunia.
Hajaitaja.
Kwa nini hatufuatilii Dunia?
Dunia. Dunia ni movie nzuri. Sio kwamba sifuatilii, nafuatilia, lakini sio sana. Ila movie ambazo nazifuatilia sana kwa ukaribu, yani kila ikitoka ni hizo.
Unafikiri ina ubora huo ambao inafikia hatua kupewa airtime katika mainstream?
Yeah, ina ubora wake na yeye. Kwa sababu kila mtu anafanya kitu ambacho anakihisi kiko sawa. Kwa hiyo yeye pia ina ubora wake na mimi movie ninavyozifuatilia nyingine pia zina ubora wake. Kwa hiyo dunia ni dunia, si kitu ni si kitu.
Ulishawahi kuwish kwamba na mimi siku moja Love Me Again ifike pale masaa 12 1 2?
Yeah, itafika. Yani itafika. So nilisha kuhisi au sio kwamba eti ni kitu ambacho nakihisi, hicho ni reality kabisa, itafika. Yes.
Tupangie list ya top series za hapa kwetu YouTube, wacha hizi za mainstream. Top series za huku YouTube. Top series, yani kama mfano top 5 yako 1 mpaka 5, au tuanze 5 mpaka 1.
Si kitu, Professor, Switch of Love. Afu naweza nikaweka pia Love Me Again ipo. Love Me Again namba 1 bro. Yeah.
The rest hujazitajia namba.
Love Me Again namba 1, inafuata Sikitu namba 2, itafuata Professor namba 3, itafuata Switch of Love nafikiri namba 4, itafuata Muuza Maji namba 5.
Naona tumetaja movie ambazo ziko katika familia, yani tumetaja zote ni familia yako. Kwa nini yani? Kwa sababu ni familia yako wewe kwa mashavu.
Hapana, ni movie ambazo ni nzuri. Kwa nini hamfuatilii hizo movie? Sio kwamba eti no, sijataja kwa sababu ni familia.
Mimi nafuatilia movie za Maji na Tetesi.
Ni movie ambazo mimi nazipenda afu nazifuatilia sana. Yes.
Hii dhania kwamba hii tabia naweza kusema theory ya baadhi ya wasanii ambao wako kwenye gang wanakuwa wanaigiza labda series mbili tatu, alafu unakuta ametoka katika ile gang ameenda katika gang nyingine. Sababu inaoga ni nini hasa? Na yanakuwa maneno mengi mengi hapa katikati. Sababu ni nini? Aidha labda hamwalipi, ni mabosi sasa hamwalipi, au labda tabia zao zinaona wanakuwa labda hawana nidhamu, au ni nini? Tufungue, maana tunakuta mmoja yuko huku tulimuona huku, mmoja tena tumuona kule tena, mmoja tulimuona utamuona kule, kwa sababu nime kule bado nipo na hivi, tunakuwa tunaficha katika kivuli hicho kwamba bado ile ni familia yangu, kwamba nitarudi tena. Shida inakuwa ni nini hasa? Wewe kama bosi sasa.
Wewe umemwona nani amehama yani? Ametoka sasa.
Wengi sana.
Ni nani sasa? Si ndio useme?
Sitaki kuwataja kwa hapa airtime. Sawa, ili waende mjini. Ila liwapo hiyo tabia ipo katika magenge. Wengine wanasema kwamba hawalipi, wengine wanasema kwamba mule ni labda kuna kazi hakuna, zaidi labda ni mapenzi mule, labda yani kila mtu ana sababu zake. Na hapa katikati anakuwa maneno yako mengi sana, kama tunakumbuka let's say katika nini, katika klamu ya katika kule CLAM VEVO Saramashi, maneno yalikuwa mengi sana. Kwa siku mwanamke alikuwa anasema mimi nilikuwa naumwa na nini, familia ikaniambia nizuie kidogo. Turudi tena kwa Matilda, bado tena hiyo baadaye akarudishwa tena na nini. Sababu inakuwa nini hapa katikati? Hebu tuondoke sasa.
Ingekuwa ni mtu ambaye ametoka kwenye crew yangu ndo ametoka ameenda sehemu nyingine, ningeiongelea zaidi kiundani, lakini ni watu ambaye mimi si, yani kiufupi siwezi kuiongelea kwa sababu mimi sijui. Huenda ametoka yeye mwenyewe na matatizo yake au ametoka wenyewe wamekubaliana. Kwa hiyo mimi siwezi jua.
Wewe mwenyewe ni msanii. Labda mfano kwenye gang ya club, waga mnakaga na wasanii wenzio mnapiga story ya.
Yes.
Hujawahi kuona labda kusikia story hizo kwamba bana bwana hivi na hivi, naona sipati yani stahili, sipati kile ninachokitaka. Haujawahi kupiga story hizo na wasanii wenzio sio kwenye gang, ukiacha wewe kwenye gang yako?
Story tunapiga lakini sio za kusema eti mimi sipati maslahi wala sifanyaje. Mimi sijawahi kuambiwa hicho kitu na sijawahi kupiga na story na mtu akaanza kuniambia mimi pale hizo story hapana.
Na mnaamini katika kuwatumia watu ili nyinyi kwenda kuweza kupata mafanikio, kwamba mfano kwamba msanii anasema oh, pale unapoteza muda unakuwa unampeleka Sandra tu, Sandra ndo anaingiza hela nyingi, wewe unatumika. Yaani kwa mfano katika gang yako atokee kichwa mmoja ambaye yuko anapata airtime sana, watu wanamfahamu sana, nikaenda ni star of course, mfano let's say John, alafu kuna watu pembeni ambao wanamshika masikio na bana pale Sandra ndo anapata hela, wewe upate kitu. Wewe hiyo unaiwekaje? Au wako unakaa nao unawazungumza nao nini wasanii wako?
Siamini kupitia hicho. Unajua mtu anaweza akakupamba. Kwa sasa hivi sehemu uliokuwepo inaweza wewe sawa inakupa maslahi, lakini mtu akaja akakwambia pale unatumika si na nini. Ukijazwa kichwa na wewe ukajaa ukasema ngoja mimi nitoke. Yaani ukishatoka sasa ile sehemu ndio utajua sasa ugumu wa yule mtu ambaye amekufikisha sasa wewe hapo ile sehemu ambayo ulikuwepo. Hapo ndio utajua sasa ugumu wake. Kwa sababu eti usije ukasema mimi eti nyota yangu ndio inampeleka, hapana. Yaani kwamba wewe nyota yako kwamba alikufuata njoo tushuti hapa kwamba nyota yako ni kali. Si ulienda mwenyewe ambapo nyota yake yeye ndio imekufanya wewe nyota yako wewe imeng'aa. Kwa hiyo usije labda mtu akajaa kichwa kwamba eti mimi pale yule mtu hapa. Toka kwanza, jaribu sehemu nyingine afu ndio uone huu ugumu.
Ushauri wa kufungua genge yetu kutoka kwa nani?
Kwa watu mbalimbali naweza kusema Clam amenishauri, Kipara na watu wengine pia, na mimi mwenyewe nilikuwa nafikiria hicho kitu kwa sababu kila mtu akifanya kitu anatarajia kwenda sehemu fulani, kutoka sehemu fulani kwenda mpaka sehemu fulani. Ataigiza, lakini naye atatamani siku moja naye aje kufika kama huyo mtu ambaye yuko pale, ambaye yeye amemwajiri aje kufika kama bosi wake. Kwa
Maliza ufunge.
Unadhani uwepo wa gang nyingi ambazo mara nyingi watu ambao wapo kwenye baadhi ya crew wanakuwa wanajimegua na kwenda kutengeneza gang zao, unadhani baada ya miaka kadhaa ya mbele ijayo kazi zitakazokuja zitakuwa na ubora au ubora utapungua kwa sababu kila mtu anaanzisha gang yake?
sio kila mtu akianzisha geni au sio kila mtu akiwa na kambi au akiwa na kamera ndo atashuti kazi nzuri. Ubora lazima utabaki pale pale, kwa sababu kitu ambacho hapo kitabidi kipambanie ni mtu kutoa quality nzuri, Kushuti kazi nzuri yenye kueleweka. So wewe umetoka hapa useme ukaanzisha gang yako huko ndo ukajua labda eti na mimi eti nipo katika ile list ya watu ambao pambana.
Okay, na mpaka sasa hivi kwenye sanaa ulivyoanza na mpaka sasa hivi kuna mafanikio yote ambayo umeyapata kwa kupitia sanaa ukasema, oh, I'm really proud of this?
Kuna ghorofa au kuna crown,
Mafanikio yapo. Lakini ninaweza kusema moja hapo ni kufungua kambi yangu. Sidhani hata kama kuna watu wengine hawana kambi mpaka saizi.
kuna range kama bosi.
Yeah, watu wengine hawana kambi. Lakini pia na nyumba yangu nimejenga iko hapo Kinyerezi, Kinyerezi mwisho hivi. Ikifika hapo, sababu umefika hapa kambini kwangu hujanikuta. Si niliwaambia mnisubiri? Yeah, nilikuwa nyumbani. Yeah, hayo ndo mafanikio ambayo unajivunia.
Hongera sana.
No, sio gorofa, ni nyumba nyumba ya chini.
Tarajie range.
Mtarajie vitu vingine kabisa.
Range inakuja.
Yuko njiani. Na kwenye
Ndio range.
Tunazungumza milioni 600, milioni 400 kwenda juu.
Sasa mtu mpaka anajenga nyumba ashindwe kununua gari, siri?
sanaa ndo inaingiza hela kiasi hiko
Inaingiza hela kama ukiwa na akili.
mpaka uwe na akili. Hivi hivi hamna.
Na utabaki tu unacheza, tutaona jua tu linakupiga kila siku basi.
Okay, tumalizie kwenye crew nyingi za uigizaji hasa kwa watoto wa kike, kumesambaa skendo nyingi na tuhuma nyingi kwamba watoto wa kike wamekuwa wanarubuniwa kwa namna moja au nyingine kuhusu mambo ya masuala ya rushwa ya ngono. Wewe katika crew ambazo umepita mpaka sasa hivi umekuwa na uwezo wa kuwa na gang yako mwenyewe, jambo kama hili halijawahi kukukuta?
Mi hapana. Kwanza naweza kusema mi sijapitia hizo crew nyingi, yani mi labda nipitie kambi nyingi tofauti tofauti. Mi nimetoka kwa klamu, nimefika hapa nilipo. Yani sijapitia huku uende huku urudi huku, sijapita huko kote.
Ila hata watu wako wa karibu hawajawahi kukwambia kuhusu swala hilo?
Hapana.
Hujawahi kulisikia?
Sijawahi kabisa kulisikia masikioni mwangu.
Tukienda kumaliza na haya, wewe hujawahi kulisikia, lakini kuna baadhi ya watu ambao inawatokea, unawaambia nini?
Wawe na akili wenyewe, siwezi kulizungumzia sana kwa sababu sijui ni nani ambaye imemtokea. Lakini ukiwa na akili mwenyewe kichwani, sidhani hata kama wewe mtu anaweza akakufuata kukwambia, hey, mimi sio kwambia utumbo utumbo, kwa sababu mwenyewe ushajijengea heshima. Kwa mtu aweze akufuata kukwambia hivyo.
Okay, na tumalize, kama unahisi kwamba kuna kitu chochote ambacho sijakuuliza na ungetamani kuzungumza na mashabiki wako, time ndo hii.
Mimi cha kuambia zaidi mashabiki zangu waendelee kunisupport. Yaani support yao ndio inanifanya mimi nakuwa hapa wakati huu, ambao inanipa sana kipaumbele, yani cha kuchaji kichwa changu kufikiria mambo haraka haraka ili niwaletee vitu ambavyo wanavipenda. Kwa support ni kitu muhimu sana kwao kuja kwangu, kwa waendelee kunisupport.
Okay. Bwana mtazamaji wa YouTube channel yetu hii pendwa ya Nyundo TV, hapa tuko tunazungumza naye si mwingine ni Sandra, mtu ambaye John anatumia nguvu nyingi sana kuhakikisha anamweka katika kiganja. Kama hujatazama tamthilia yao series inayorushwa kupitia YouTube channel ya Sandra Films, ni vyema ukatembelea katika YouTube channel yao na kutazama na kusubscribe katika YouTube channel hiyo hapo. Mwisho wa interview moja ni mwendelezo mwa interview nyingine. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea katika YouTube channel ya Nyundo TV, ni vyema ukabonyeza kitufe cha alama ya subscribe ili uwe miongoni mwa wanafamilia wapya. This is Nyundo TV. Thank you for your time. Until next time.